Uko na eh na amana.
Niko na Leticia na niko na utu kwa naye Mwanza. Tumepanda naye ndege, akanihadithia stori za kuhusiana na Kenya alipokuwa anasoma, na sasa hivi tuko naye Tanzania.
Yeah. Mm. Yes.
Hawa ni watoto wa BabaLevo wengine, na hapo wanaenda shule.
Wanaenda shule. Shule. Tumefuata ada. So kama shule. It's time to go school.
Kwa hiyo nadhani mnamjua baba yao ni mkali, kwa ni makini, mambo yenu msije kaeta kwa gani atafanya kibaya.
Yeah, kwa kweli watoto wangu ni wazuri, nitamuua mtu. Eh? Huyu anafanana kidogo na Tiffah Kala. Eh. Huku huyu ni Lupita Nyong'o.
Nimegundua kumbe anachukua nywele zako baba.
Uko na eh na amana.
Niko na Leticia na niko na utu kwa naye Mwanza. Tumepanda naye ndege, akanihadithia stori za kuhusiana na Kenya alipokuwa anasoma, na sasa hivi tuko naye Tanzania.
Yeah. Mm. Yes.
Hawa ni watoto wa BabaLevo wengine, na hapo wanaenda shule.
Wanaenda shule. Shule. Tumefuata ada. So kama shule. It's time to go school.
Kwa hiyo nadhani mnamjua baba yao ni mkali, kwa ni makini, mambo yenu msije kaeta kwa gani atafanya kibaya.
Yeah, kwa kweli watoto wangu ni wazuri, nitamuua mtu.
Hiyo ni video ambayo BabaLevo ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na kwa kile kinachoonekana ni kwamba BabaLevo sasa hivi ameamua kumgeuza Diamond kama kitega uchumi chake.
Huyu anafanana kidogo na Tiffah Kala. Eh. Huku huyu ni Lupita Nyong'o.
Na of course amekuwa akikiri wazi yeye mwenyewe kwamba anamtegemea Diamond karibia kwa vitu vingi sana.
Nimegundua kumbe anachukua nywele zako baba.
Na sasa hivi huwezi tu kumuita BabaLevo, muite Chawa Pro Max. Hilo ni jina jipya ambalo anasema amejipa mwenyewe, au sio? Sasa baada ya kuweka hiyo video ameandika maneno ya kuchukua ada, kuna mtu kaniambia nina matumizi mabaya ya Diamond, maana nimemjazia kila kitu mpaka ada jamani. Akaweka emoji za kucheka. Of course watu wengi wamekuja hapa kwanza kuzungumza hiki ambacho amekifanya, kwa sababu unaona hao ni watoto wake wakiwa na Diamond hapo, na BabaLevo anasema amewapeleka wakachukua ada, amenunuliwa gari, kalipiwa hela ya video, bado haitoshi. Mwezi wa kwanza huu wazazi wengi wanalalamika tunalipia watoto ada na vitu vingine kama hivyo. BabaLevo naye kaamua sasa aende akalie ada kwa Diamond, na ndio maana anaandika kwamba kuna mtu kamwambia kwamba ana matumizi mabaya ya Diamond, yani anamnyonya sana Diamond kwenye level ambayo imekuwa ni too much.
Na mwenyewe amejitangaza kwamba ni chawa kweli kweli, yani unaona, na ameshavaa mabomu kwamba ikitokea mtu yoyote amemsema Chibu atakufa naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona kabisa ameingia mazima, japo ni mfanyakazi wa pale, lakini pia amejiweka wazi nafasi yake ya kuwa chawa, na wanaona na hana haya, unaona, hana aibu waga pia vile vile haogopi. Na unaona kabisa Chibu anavyozungumza hapo ni wazi kabisa atalipiwa ada, kwa sababu tunaona kama amekubali kumchukua video hiyo, yupo na watoto wa BabaLevo wote wawili na Mondi mwenyewe anazungumza hapo. Kwa hiyo bwana chawa huyu atafanikiwa vile vile kupata ada, na tunaelewa ni mfanyakazi wake, na tumeshuhudia baadhi ya mabosi wakiwalipia ada watoto wa wafanyakazi wao. Kwa hiyo mimi sishangai kwa nachokiona, kwa sababu tayari tunaelewa nafasi yake. BabaLevo ni mtu ambaye amejitoa wazi kwamba yeye ni chawa na anayetumia nafasi vizuri. Matumizi mabaya ya Diamond tunayaona kweli kweli.
Kuna interview nimeona amefanya na Bongo 5, anasema kwamba sasa hivi baada ya Diamond kumnunulia gari, kumlipia video, anataka amnunulie na nyumba. Unaona sasa? Kwa hiyo jamani, kama akahamishia kila kitu sasa hivi kwa Diamond Platnumz, yani anamtegemea kwa kila kitu. Kuna shabiki mmoja amekuja kumwandikia, asema BabaLevo umezidi mpaka naona aibu mimi jamani. Da, vitu vingine si ujikwamue brother, kwani nini? Mwingine ameandika kweli nyie washikaji, maana Diamond anakujali sana, basi kuna watu wanateseka wanatamani warudi mjengoni. Mwingine amemwandikia mbona una maneno mengi, video utoi, kwani Jumatano haijafika? Wanaulizia video yake. Mwingine ameandika BabaLevo nakupenda mambo yako, napenda mambo yako, uko wazi sana, unajua kuishi na watu. Of course ndio kitu ambacho BabaLevo amekuwa akifanya siku zote. Hafichi kwamba yeye ni choka mbaya. Yani amekuwa na tangu mwaka jana, unaona the way ambavyo alikuwa anamjaza Shilole akisema kwamba anamtegemea kwa kila kitu, Shish Gang na vitu vingine. Sasa hivi yale yote amehamia kwa bosi wake Diamond. Diamond kamwajiri, lakini mbali na kumwajiri anafanya vitu vingine vya ziada. Ndo kama hivyo, BabaLevo ni mwanamuziki, kamfanyia video yake mpya ya Shusha ambayo anasema wataitoa baada ya Wasafi TV ili janga lao la kufungiwa kupita, maybe hapo katikati na nini, au sio?
Lakini mbali na hivyo kamnunulia gari, imagine. Sasa hivi tena anadai nyumba watoto tena kapeleka walipiwa ada. So unaweza ukaona kwamba ni kama jamaa ambaye huaga afichi shida zake na kulia shida ni mwepesi zaidi. Kwa hiyo unaona hata kusaidiwa anasaidiwa, kwanza ni muwazi, alafu hataki kuleta ujuaji mwingi. Ni mtu ambaye anakubali kwamba mimi kweli nina muda mrefu kwenye industry lakini sina kitu, sana nafanyaje? Inabidi nicheke na wenye vitu, au sio? So ndo kitu ambacho, na ndio maana hata comments nyingi sana hapa huwezi kuona watu wanamtukana, wengi wanacheka tu kwa hiki ambacho amekifanya. Kwa mfano huyu ameandika, jamani we mkaka kweli umenishinda tabia, ila hamna namna, endelea kutuongezea siku za kuishi. Mwingine anasema Diamond akununulie na simu sasa, maana yake naona kila kitu ushaenda kumpelekea yeye, unaongeza siku zangu za kuishi we jamaa. Mwingine ameandika mtajuana wenyewe, lakini tunachotaka kuona sisi mambo yanaendelea, tupe furaha mpaka tuseme inatosha. Mwingine ameandika mpumzishe Diamond sasa, mbona kama unamfuja kabisa, mwisho wa siku utampelekea mpaka mkeo akulelee. Anyway, mwingine ameandika BabaLevo angejichanganya tu, Mondi angekuwa mjomba wake, basi nadhani watoto wenyewe angewahamishia hapo kwa Diamond. Mwingine ameandika yani inaonekana unamfaidi Diamond na kutumia mali zake kuliko hata ndugu zake, punguza kidogo bro. Mwingine ameandika ni kweli unachokisema brother, lakini kuwa slow, mambo yamekuwa ni mengi sana, unajiachia mno kwa Diamond, mwisho wa siku utaenda kuomba mpaka hela ya msosi. So unaona kabisa ni comments ambazo wengine wanaandika hivi, lakini mwishoni wanaweka emoji za kucheka. Sio kwamba wanamtolea mapovu, ila wanaenjoy kwa hiki ambacho BabaLevo anakisema. Anyway, tuambie unamzungumziaje Chawa Pro Max BabaLevo, jina jipya hilo Chawa Pro Max, kwenye sehemu hapo ya comments, labda wewe unamzungumziaje?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Kwa upande wake naona kama vile amefanikiwa kwa sababu anatumia nafasi hiyo kuto kuona aibu kuzungumza shida zake, na ukiangalia cha kwanza kabisa amepata kwanza ajira pale, unaona anafanya kazi kama mtangazaji, mwisho wa mwezi ana mshahara mzuri. Lakini pia ukiacha hapo amefanya ngoma na Diamond vile vile, video amelipiwa hela nyingi, video ni kali. Lakini pia ukiacha hapo gari amenunuliwa, leo pia amepeleka watoto, zote hizo ni pesa anafanyiwa. Kwa hiyo naona kabisa japokuwa ndo hivyo, kuna baadhi ya watu tutakuwa wanamuona kama anazingua, umeona anaombaomba sana, chawa kweli kweli, lakini kwa upande wa mwingine kwake anafanikiwa kwa sababu sasa hivi mziki ni gharama sana kufanya video kali. Kama unaona Mondi unafanya naye collabo, lakini vile vile bado anatoa gharama za kulipia video. Of course naelewa ni biashara na najua wao wenyewe watafanya vipi, lakini kwa BabaLevo huo uchawa ambao yeye anautumia pale una faida kubwa sana kwake, na hakuna mtu ambaye pengine haitamani hiyo nafasi kwa ambao pengine ni wasanii au nani. Kuna wengi unajua kama unalipua video ngoma kali, lazima ujisikie vizuri. Kwa hiyo naona kabisa japokuwa ni chawa, watu wanamdiss, wengine ndio hivyo wanamuona anazingua, ilo kwa upande wake anafanikiwa, mambo yanaenda vizuri na anang'aa sasa hivi BabaLevo. Nakumbuka kipindi tunaelekea Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond kwenye mziki wake, BabaLevo sio kama huyu ambaye yuko sasa hivi. Sasa hivi ameng'aa, umeona anapendeza, ngozi ya hela, anazidi kuwa na kitambi. Kwa hiyo maisha safi. Kipindi kile sawa, of course alikuwa na kitambi, lakini sio kama huyu ambaye sasa hivi tunamuona Mnyamwezi nini, mara amesuka nywele kama Tompo. Kwa hiyo mi naona kabisa uchawa ambao yuko nao unamnufaisha, na kama anaona inamfaa aendelee tu, na of course inamfaa kwa sababu tunaona matokeo yake. Kwa hiyo mi nampongeza tu.
Kuna moja ya post aliweka afu aliandika Kigoma hatokagi boya, sisi ni watu wa kujiongeza. So yeye anajiongeza zaidi na ndio maana amekuwa chawa. Ila sisi hatukushauri wewe uwe chawa, fanya kazi ili upate machawa wengi, yani au sio? Fanya kazi uwe don na wewe mwisho wa siku uwe na watu wengi kama kina BabaLevo ambao pengine wanakuwa wanakuzungumzia vizuri, wanakutetea, kwa sababu ukiangalia anachokifanya BabaLevo ni kama akavaa yeyote ule, na alisema by the way mwenyewe yeyote ambaye atamshambulia Diamond basi atadili naye, au vipi? Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.